Jana nimeenjoy sana, unajua tulipotoka. Alafu nilipenda utulivu wako. Unajua kuna mabadiliko makubwa sana nimeona kutoka awali kuna mshikaji
Kula na wewe.
Na ile na mimi. Wow.
Ila mimi yani mimi hata sipendi yani stories za ule yani si mshikaji si kaka, yani mimi nazichukia kinoma.
Kweli. Kitu cha kwanza napenda vichunusi chunusi vyako hivi. Jana nimekutambua, alafu na leo vipo tena.
Yaani wewe mpaka uniue ndo utasikia raha, sio?
That's precious, no?
Ndio hivyo bwana baby.
Kweli. Yani Mapenzi, furaha, maisha.
Niambie.
Unajua mtu anakuwa kuna mahusiano ili kwa ajili ya kupata furaha.
Kabisa ndio hivyo na ndio kitu tunachokitegemea kwa sasa.
Yes. Alikiba hajakosea unajua. Kuna kipengele anasemaje juu? Ni vifusi kujificha kule kumechakala ni hapa.
Jamani, huku nje tutatuchukuliaje?
Shemu, una shida gani? Vipi, mbona kinyonge hivyo?
Mimi sielewi. Nashangaa mimi Naira nampigia simu hapokei tangu jana, namtumia message ajibu. Sasa kwa nini? Kwa nini sababu gani inakuwa hivi? Sipokee tu simu zangu. Hivi kwa nini?
Nicheke mimi jamani. Ui, nikonde na mume. Yaani wewe leo kumtafuta Naira. Wewe huyo?
Ndio.
Je, kwa tena kutafutana?
Kivipi yani? Kwamba nisimtafute? Si ni mke wangu, mimi si ni mke wangu.
Yaani mke wako kivipi? Si ulimfukuza wewe?
Nimemfukuza ndio, kwani nimemwacha? Mimi sijamwacha, nimemfukuza tu lakini hata talaka sijampa.
Maku.
Malize.
Kistaajabu ya Musa utaiona Firauni.
Au basi kama vipi itawezekana, nisaidie basi wewe hata kuongea naye basi umueleweshe kama wewe atakuelewa.
Yaani mimi nitoke hapa kwa nikamtafute Naira.
Sasa ndio, kwani wewe si ni rafiki yake, si alikuwa shoga yako?
Ushoga huo tena. Wakati hapo unamfukuza na mabegi yake, ukujua kama mimi na yeye ni mashoga, si ndio?
Eh.
Wewe sikia, si unapajua kwao?
Ilikuwa unapajua ndio.
Sasa umfuate kwao, unasubiri nini?
Sasa ngoja mimi niangalie mpango embo hata kwenda kwao embo basi kama itawezekana. Mfuate kwao.
Haya, nenda kamcheki. Akigoma basi. Yaani. Ngoja zangu mishe mnaenda zangu kununua mboga kwanza, nije nipike nile.
Basi poa.
Unakumbuka shuka kumekucha babangu? Pole sana. Makubwa haya. Acha niende zangu.
Oya, ni aje mzee?
Fresh vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Wapi hiyo?
Anateremka pale chini, kuna issue nataka nikaweke kwenye nini?
Ah.
Kuna ile nataka nikaweke kwenye simu mara moja chapa.
Ah.
Eh.
Ah. Sasa mwanangu, mimi kuna matatizo hivi ambayo yalikuwa yametokea siku mbili tatu zilizopita hizi.
Mm. Mhm.
Niligombana isena na mwanamke wangu mwanangu homu kule.
Ah.
Sasa kwenye hasira hasira zile nini nikawa nimemtimua, si unajua zile bwana hasira.
Mm.
Sasa yani sasa hivi nataka nimcheki nimuelekeze tuyamalize yale tuweze kuishi kama zamani, lakini nashangaa nampigia simu apokei, message ajibu. Kwa hiyo ndo nipo hapa nazunguka zunguka hapa, yani nataka nimfuatilie hata kama nitamuona sehemu niweze kumuelewesha mwanangu yani.
Ah. Yaani hasa umezungumzia issue ya mkeo ndio imenijia akilini sasa.
Mm. Mm.
Mkeo kama sikosei nimekutana naye sehemu fulani pale pale chini hivi. Pale hivi kwenye ile jengo pale chini hivi.
Wapi hapo?
Yaani kwenye hii njia hii ukiteremka hivi kwa chini pale kwenye ile jengo nimekutana na mke wako na alikuwa na jamaa fulani hivi walikuwa wanashikana, sio alikuwa anabebishana.
Yeah. Eh. Mm.
Yaani sijaelewa lakini ni vile tu sijazingatia.
Unasemaje?
Sasa hivi pale chini kwenye ule mjengo.
Wanashikana shikana na mshikaji?
Eh, nimeona pale chini kabisa kuna bebishana.
Wapi? Wapi maeneo gani? Hii njia hii ukipita hii.
Hiyo njia hii yenyewe hii.
Oya, hem subiri basi mimi kwanza ngoja kwanza niende embu.
Eh, bora tu uende make nimewaona yani sasa hivi, sasa yani hii njia yenyewe hii.
Baby, najua hizi nywele hizi.
Mhm.
Nataka baadaye after kabla ya kwenda dina nikupeleke saluni kwanza, unajua zimekaa roughly sana.
Alafu nataka nikapake zewevu, alafu niweke bleach fulani hivi.
Ah, hapana.
Itapendeza.
Hapana, bleach haipendezi, lakini ukipaka wevu nafikiri itakuwa poa zaidi yani.
Mm.
Unajua wewe ni mzuri, alafu ukipaka bleach pia unaonekana sio mtu fulani poa, lakini ukiweka wevu unakuwa poa zaidi.
Okay, sawa, hamna shida.
Unajua navyokupenda.
Ha? Oya. Mnafanyaje sasa hapo? Hapo wewe rudi nyumbani. Usi mke wangu rudi nyumbani.
Nirudi nyumbani.
Wewe mke wako kivipi?
Sasa utafanyaje mwanangu?
Sasa nini mwanangu?
Au utafanyaje na mke wa mtu?
Ndio mwanamke si umemshinda mshikaji wangu alafu unaifuata mpaka maskani.
Ami nimemshindaje mwanangu?
Wewe unanifuataje mpaka maskani mwanangu?
Alafu tena unikome.
Sasa nikukomaje rudi nyumbani?
Wewe potea mwanangu maskani kwangu.
Nani mke wako?
Sasa
Nakuuliza sio mke wako.
Maskani kwangu mwanangu.
nini wewe nimemshinda vipi wewe? Si nimekwambia tuondoke mara moja unakuja kukaa na mtu.
Wewe sikiza mwanangu, potea maskani kwangu mshikaji wangu.
Tuondoke nini? Si ulinifukuza kama mbwa wewe?
Wewe potea.
Nimekufukuzaje?
Tena ukome.
Oa mwanangu.
Wewe potea, demu umeshindwa kumhudumia alafu demu mtoto kapendeza alafu unaanza kumbukia mwanangu.
Sasa mimi nimeshindwa nini?
Potea magetoni kwangu mwanangu utakuharibu.
Tena ujiheshimu, kaa mbali na maisha yangu.
Wewe naomba rudi nyumbani, naomba rudi nyumbani.
Nyumba ipi?
Babu.
Sasa kivipi unakuwaje na mtu wako mimi
Nyumba ipi?
Sikiza, potea mwanangu.
sijamwacha?
Hey.
Wewe potea babu.
Tena unikome.
Sasa lakini vitu gani mmekuja kufanya hivyo hapo hivyo?
Mwanaume gani usiyejiheshimu wewe?
Wewe asiye uone tena maskani
Usijiheshimu nini?
Fata
Sasa
kwangu mwanangu.
maisha yako, nione kwanza.
ndo mambo gani kama mmekuja kuyaleta hayo? Ah, leo mambo mengine bwana mkuja kuleta mambo ya ajabu bwana nyinyi.
Mtu mwenyewe hebu muone.
Sema nini sio fresh wala nini hivyo hapo hivyo.
Fresh ipi?
Hapo wewe nitakutafuta wewe fresh.
Hey. Yaani wewe, si ulinifukuza mchana kweupe ukaniona kama vile mimi ni mbwa.
Mwanangu. Wewe potea mwanangu.
Alafu unakuja.
Eti maisha bana yamenichosha. Bibi, mambo
Poa vipi?
safi. Nimechoka, nipunge hata pepo hapa hivi nje.
Umetoka?
Oh, yaani siku hizi tumeshaanza kuulizana maswali tumetoka wapi? Wewe bado ufagie, unaanza kuniuliza. Alafu kwanza ulikuwa wapi usifagie shoga yangu na wewe?
Bora hata mimi ninayefagia sasa hivi. Na wewe je? Wewe umeamka asubuhi umeoga ukaondoka, badala ufagie. Yaani uwanja una siku leo ya 4 hujafagia. Kama sio uchafu ni nini wewe?
Ah bwana wewe achana bibi wewe. Kwani kuna mume ananiuliza? Alafu kweli eti kuchafu lakini.
Kwa hiyo mpaka uulizwe kwamba kuna mume ndio ufanye usafi.
Ah, wewe niache bana. Kweli sijafagia lakini.
Yananihusu kwa sababu huu ni uchafu, ni uchafu dada wewe, ni uchafu.
Wewe pata mambo yako. Yako amekushinda yangu utayaweza.
Hata kama wewe mwenyewe una mume hapo, una mume.
Ndio maana hata uolewi.
Liangalie kwanza.
Hey! Yamekushinda yako yangu utayaweza.
Kwani mimi nilisema nayaweza?
Chefu.
Mwangalie.
Fagia mwanamke wewe, si mwana usafi. Fagia.
Nishamaliza.
Haya, rudi na huo mgeni.
Nishakucha, kwani unaona kumekucha?
Hebu tumwangalie labda na matatizo. Shemu. Shemeji. We shemu wewe.
Ana matatizo wapi huyu? Kavurugwa huyu.
Shemu.
Umalaya unamsumbua huyu.
Nyamaza, mimi nimeongea na Shemu. Shemu kwema kweli?
Mimi alichonifanyia mimi Naira kweli. Kweli mimi alichonifanyia mimi kweli sio haki, sio haki mimi alionitendea kweli yani.
Sio haki kivipi? Sio haki kivipi? Sio haki kivipi? Wakati wewe ndio ulimfukuza kabisa akakuomba na msamaha ukamtimua.
Jamani. Hivyo dada, unajua una mdomo sana, si upunguze kuongea.
Na mdomo upi? Lazima niseme ukweli.
Shemu, sasa mmefikia wapi? Amekufanya nini kwani Shemu?
Yaani namkuta tayari ameshaanzisha mahusiano na mtu mwingine tayari.
Yaani ndio hivyo hivyo, ndio hivyo hivyo, mimi mwenyewe
Sasa.
Makubwa haya kwa kweli.
nampongeza. Yaani ndio hivyo hivyo.
Naira huyu ana mahusiano. Du.
Sasa kwa nini afanye hivyo sasa? Mimi hata naye sijampata talaka, nimemwambia tu aondoke tu, anaenda vipi kuishi na mtu mwingine sasa?
Pole sana shemeji yangu.
Unataka mwenyewe.
Sasa
Unampa pole ya nini? Unampa pole ya nini? Ndio hivyo hivyo. Yaani mimi ndio nilikuwa nataka hivyo hivyo.
jamani.
Afu nyamaza, sijaongea na wewe.
Kwani mimi nimeongea na wewe?
Yesu nyamaze wewe, mbona kelele?
Ninyamaze kitu gani? Wewe ndio unyamaze. Yaani hivyo na bado.
Nyamazeni sawa, wewe nyamaza na wewe nyamaza sawa. Kama makosa ni ya kwako, afu na wewe mambo ya watu hayakuhusu sawa. Sasa sikiliza.
Wewe mwenyewe mambo ya watu hayakuhusu, unamtetea tetea, sema tu unamtaka, sema unamtaka, hakutaki.
Kwa hiyo unataka kuniambia Naira amekufanyia hivyo kweli?
Sasa mimi kumwambia tu aondoke hapa, sijamwacha, mimi sijamwacha, nimemwambia tu aondoke.
Wewe si ndio ulimfukuza tena akakuomba na msamaha ukamtimua.
Afu wewe nyamaze wewe.
Ninyamaze kitu gani? Wewe nyamaza mwenyewe.
Alafu wewe unajua una kimdomodomo sana.
Na wewe nyamaza, wewe unaonekana unamtaka ndio maana unamtetea tetea.
Yaani mimi nimtake shemeji yangu.
Wewe unamtaka, kwa nini unamtetea?
Sasa sikiliza shemeji yangu, cha msingi wewe nenda ndani tu kakae katulie sawa? Mambo mengine baadaye yataendelea.
Atulie nini? Atulie nini?
Shemu, hebu basi toka hapo getini angalau watu watakuwa wanakuangalia. Nenda basi ndani ukakae, amefanya nini kafanya?
Amwangalie nani huyu? Amwangalie nani huyu?
Sogea.
Anakuja na mwanaume mwingine, mimi sijamwacha kabisa, mimi nimemwambia tu aondoke.
Shemu, isiwe kesi sawa? Nenda ndani kapumzike ili akili ikae sawa.
Akapumzike wapi? Yaani atachanganyikiwa.
Lakini mimi alivyonifanyia mimi sio sawa kabisa. Yaani mimi sio sawa kabisa yani.
Shemeji yangu, nenda ndani kapumzike sawa?
Ah, we kwenda huko.
Pole sana shemu.
Unampa pole ya nini utaila huyu?
Alafu na wewe hicho kidomodomo chako hicho.
Wewe sema unamtaka, wewe sema unamtaka.
Nimtake shemeji yangu.
Yaani wewe unaonekana na kuona unajipendekeza pendekeza kwake wewe.
Ni mwanamke vipi? Ndio maana hata lirefuki.
Wewe ndio unaonekana unajipendekeza pendekeza.
Fagia acha umbea. Unajipendekeza kwa bwana wako.
Na hakutaki, na hakutaki nakwambia.